Sema it is one term, say one term. One term. Kasongo must go. Must go.
Hata zile nyumba zenye anasema affordable hajamaliza. Sasa anataka sasa si tuende tukaishi wapi?
We are telling President Ruto it is only one term na hakuna mahali anaenda. 2027 is not far.
Sasa mimi nataka niombe serikali ituambie inatupeleka wapi.
One term.
Saa hii tunaenda kula wapi na tunaenda upande gani?
Habari yako?
Nzuri sana.
Tusalimie hapa kidogo.
Ĩĩ,
Na tamu ni tamu.
Tugeithie twĩre wĩtagwo atĩa?
nĩngũmũgeithia na ngwaria na Gĩkũyũ.
Ĩĩ.
Niĩ njĩtagwo Mary Gathoni, ndĩ mũikari wa gũkũ Maringo. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Gathoni, ndĩ mũikari wa gũkũ Maringo. Area ĩno nĩ ya Makandara. Na thoko ĩno ya Uhuru Market nĩ thoko, nĩ industry nene ũngĩona kuma haha nginya kũrĩa mũico. Nĩ thoko ĩrakuĩte andũ aingĩ mũno na nĩ tũmakĩte mũno tondũ ona niĩ ndaire haha. Kũngĩgoka nginya kũmomorwo na kũrĩkio, ndaire haha ngĩnyitanĩra na andũ aya akwa tondũ njĩtagia gĩtĩ kĩa MCA gũkũ. No ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũraiga, tũraiga maũndũ nĩ one term. Tondũ tũtingĩtĩkĩra andũ aya othe ta njĩra ngiri ici ciothe cigũthiĩ kũ kwaria ma. Andũ aya othe ta njĩra nĩ industry nene ĩna anake, ĩna airĩtu na athuri na atumia. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no njugire nĩ mambo na one term. Ĩĩ, tondũ nĩ tũmakĩte mũno.
Gũtirĩ handũ mwĩrĩtwo atĩ nĩ mũgũthiĩ kana andũ megũthamĩra.
Gũtirĩ handũ twĩrĩtwo tondũ niĩ ona ndathiĩ kũrĩa ira kũrĩa gũkũ Jogoo borithi ndĩrakorire woria maingĩhĩte ũũ. Gũtirĩ handũ twĩrĩtwo atĩ nĩ tũrarutwo haha tũtwarwo mwena ũrĩa kana tũtwarwo mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo twarutwo na tũtirĩ gwa gũthiĩ.
Thoko ĩno ngumo yake, thoko ĩno ngumo yayo nĩ ĩrĩkũ?
Eh? Thoko ĩno ngumo yayo rĩ ĩkoragwo ĩkuĩte nĩ industry nene tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũtumagwo uniform, nĩ gũtumagwo bagi na nĩ gũkoragwo na andũ a mĩtumba. Na nĩ ĩkuĩte anake aingĩ mũno gũkũ na yuthi aingĩ gũkũ na airĩtu nĩ mandĩkĩtwo gũkũ. Ũnjĩre rĩu yuthi ĩyo rĩ ĩgũthiĩ kũ? Yuthi ĩyo mũgũthiĩ kũ? Kuna mahali mtaenda? Sasa hebu niambie hii yuthi itaenda wapi? Eh? Tegemeo ya hao ni hapa. Wazazi wao ni hapa. Eh? Na makurĩte moĩ thoko ya Uhuru Market nĩkuo aciari ao mamarereire makamathomithĩria. Rĩu ithuĩ twatigwo ũguo. Twatigwo ũguo twĩ mare nguga nĩ marehemu kana nĩkĩ? Eh? Tũtarĩ na gwa gũthiĩ, tũtirĩ atĩa kana atĩa na gũtirĩ mũndũ ũratũtetera ona kana tũrutwo haha tũkĩrwo tũrathiĩ hana. Ũnjĩre andũ aya othe megũthiĩ kũ?
Ũmomori ũyũ ũingĩhĩte, ũmomori nĩ ũingĩhĩte.
Eh? Ũingĩrĩte ũingĩhĩte mũno na
No ta rĩngĩ thirikari nĩ gũthũkia yathũkia mawĩra handũ ĩthondeke mawĩra.
nĩ gũthũkia ĩrathũkia. Yes, wanaharibu, sio kujenga. Hii ni kuharibu.
Ũngĩra Ruto atĩa hamwe na atongoria arĩa athure thaa ici arĩa me itĩ-inĩ?
Niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩmwĩra tondũ nĩwe president witũ, no nĩ angĩrarora andũ ta aya. Tondũ ta aya rĩ, ta rĩu kura haha hena kura nyingĩ mũno. Na nĩ angĩrarora andũ ta aya. Tondũ wathiĩ Roysambu no kũmomora, ni bomoa bomoa jiji. Na gũtirĩ kũndũ aratwara andũ.
Rĩu haha nĩkĩ kũratuĩkire? Nĩkĩ kĩrakwo haha kana nĩ haramomorwo nĩguo hekwo?
Rĩu haha niĩ ngĩciria ũhoro wakwa rĩ, na niĩ ndĩraria ta ndĩ mũtongoria wa area ĩno rĩ, niĩ ndathiĩ hwaĩ kũrĩa ndĩrakorire woria nyingĩ mũno na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Tondũ ndinona mũgĩkũyũ handũ, no woria ciraiyũrĩte kũrĩa, na thoko ĩno ĩkĩmomorwo ĩkĩigwo thĩ, niĩ ndĩrĩ o haha. Yes.
Sawa sawa. Thengiũ mũno. Sawa sawa.
Tumwa.
Haya. Ah.
Mnatumwa, nendeni mkapomoa hapo.
Anza jina.
Chris Kakai. Sisi tuko na huzuni nyingi sana. Tushapomolea hii ilikuwa ya kwanza, tukakuja upande nyingine. Upande nyingine tena tumefuatwa tena. Sasa
Acha maliza alafu tena niongee.
Sasa upande ile nyingine walihusia mlitria na ilikuwa soko, ilikuwa siku ya corona. Mnapiga soko kama mko watu watoke nje, kuna kazi nje. Sasa nashindwa hawa hawakuwa na corona na hao ndio wengine walikuwa na corona wakakuja kupika usiku na watu wakawa wanatoka nje usiku. Hapa hatukujibiwa. As tumekaa tukasukuma tukakuwa sisi wenyewe sio kusukuma. Hakuna kitu tulilipwa, mali yetu yote ikaharibiwa na wakabeba mali zingine wakapeleka Dagoretti, mali yetu na malori. Zikaenda sasa ile NMS ilikuwa inafanya kazi. Basi sasa kukuja upande mwingine hatukulipwa, tumejitafutia sisi wenyewe upande mwingine kwa hii soko nyingine sasa. Unajua nilikuwa nauza nguo za mtumba.
Wewe ulikuwa unauza nini hapa?
Nilikuwa na viwanja nyingi sana hapa ndani. Sasa kufika huku tena tumekaa tunasikia ripoti hapa na unajua wao wakuwa wametuarifu mapema. Juzi ilikuwa Friday wa 42 hours. 42 hours tukapatia 42 hours tuondoka wapi tupake vitu zetu. Tukasema tutapaki tutaenda wapi? Na hatujakuja kuitwa mkutano watuambie vile kunaenda. Sasa nikapata asubuhi yake watu wamepanga nini, watu wamefunga barabara, wakasema tunaenda upande gani? Na saa hiyo askari wanaletwa wanatembea huku, wanasurvey mpaka huko ndani. Wako timu kubwa mpaka matisi wako ndani.
Sasa utaenda wapi sasa?
Nitaenda wapi? Vile mimi niko hivi, mimi niko shosho, niko na wajukuu. Ndawalisha nini? Mama zao wengine wako.
Ombi lako kwa serikali ni gani sasa?
Sasa mimi nataka niombe serikali ituambie inatupeleka wapi.
One term.
Saa hii tunaenda kula wapi na tunaenda upande gani?
Ndio ya Singapore.
Kwa ajili mtu anatoanga pahali mtu anapeleka pahali fulani inajenga hii ama namna gani? Sasa tunatolewa, hakuna pahali tunaelekea. Mizigo zetu unaona zote ndio hizo zimebewa karibu zote.
Kazi ya hii serikali ni gani?
Nini?
Kubomoa bomoa.
Sasa kubomoa hivi ni watu ni kufukuza watu Nairobi wasifanye kazi ama namna gani?
Use this one.
Kwani Nairobi si yetu?
Nairobi sio yetu na tena sio wa Kenya.
Ni ya foreigners. Nairobi inaikuwa ya
Mafora na wanakuja kusherehekea. Huyu ni foreigner, anasherehekea kabisa. Hata mwingine anachenga hapa tunasikia ni foreigner tena.
ni 4 years from Eritrea.
Wote watoto kule wanakuja kusherehekea pale na mkuta mtu anauliza.
Sawa sawa, haya, wacha tusalimiwe na mwingine hapa.
Hapa tunanyanyaswa sana. Sasa sisi wenyewe
Na uambie Ruto ni one term.
Rĩtwa njĩtagwo Nyambura, na nĩ twamaka mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda kwaria ĩkinyĩre Ruto. Mũtongoria wa bũrũri, nĩ twagũthurire na gĩko kĩrĩa watuĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũĩ kana no ũcoke ngoro-inĩ citũ. Ndĩrendagia nguo na nguo ciakwa nĩ ciathũkangio makĩria ya nguo 500,000.
Kuja hapa hivi tu.
Hii ni wrong number.
Kwa majina yangu, eh? Kwa majina yangu naitwa Agnes Mushiri. I am from Uhuru Market na mimi ni mmoja wa wale traders wameharibiwa vitu zetu. Hapa tunauliza because they had given us 72 hours. Nani angekuwa amekusanya hizo vitu apeleke mahali ambapo hajui anapeleka wapi? Kwa nini hawakutupea one month? We are telling President Ruto it is only one term na hakuna mahali anaenda. 2027 is not far. 2027 is not far. Yule anasema it is one term. Say one term. One term. One term. Kasongo must go. Must go. Yes.
Ndio. Ulikuwa unauza nini wewe?
Mimi nauzaga nguo za watoto. Mara ya kwanza tulikanyagiwa hapa. Then they have decided to come now again. Wakachukua hii place, wakakusanyisha yote. Na hawa watu wa jua kali hawajulikani wataenda wapi. We are more than 1000 people. Hatujui tunaenda wapi. Kwa hivyo serikali iambiwa, even the county government should answer. Saka, we have never seen Sakaja here. We have never seen Aradwa here. We have never seen our MCA Daktari here. Where are you? Tell us, where are you? Na tulichagua nyinyi. Mtuambie tunaelekea wapi? Tunataka jibu.
Hao ndio wanauza.
Jibuni hiyo swali.
Na wanasema wanataka kufanya nini na hii market sasa kwa sababu wameibomoa?
Imepewa foreigner from Eritrea.
Wanapatiana
They had paid 110 million. Now we don't know who is coming to occupy.
ndugu ya huyu ameleta mwenzake, huyu mwenye kujenga hapa ameleta.
Ndugu yake from Eritrea, Gabriel Eyasu. Yes, from Eritrea. Yes.
Sawa sawa. So sasa ombi lako ni gani?
Ombi letu ni kila mtu ako na kura hapa. Wasijaribu kukanyaga hapa watu ombe kura. Yes.
Na vitu zako ziliweza kubomolewa, ulikuwa umeziondoa wakibomoa ama?
Tumesalvage some of them there. Hizo zingine tulifisha jana usiku mvua ikanyesha. Yes.
Lakini kuna zingine naona zimetapakaa huku, ni kuonyeshana ni kama kuna
We are trying to salvage some of the things. Na zingine zimeibiwa. Polisi walikuwa na marungu hapa jana usiku na wakatufukuza.
Kwanza walikuwa wanafukuza watu.
Kwa hivyo tunataka kujua kwani polisi hawalipagwi na pesa ile City Council wanakusanyaga hapa? Tax yetu inaendanga wapi? That is what we want to know. Pesa ile tunalipaga hapa inaendaga wapi? Ya kulipa polisi wakuja watupige? Hapana, that is unfair. Yes, and we are not happy about it.
Yes.
Yeah.
Mimi nazoongea kitu. Mimi kama youth man naumia sana.
Unaitwa nani?
Mimi ni Moses Ngila. Na mama yangu alikuwa na kibanda pale, na ndio breadwinner. So nataka mimi nitoe wapi pesa na ameshaenda amekaa chini. Kasongo ache kutupima. Hii ni kutupima hii. Sasa hata zile nyumba zenye anasema affordable hajamaliza. Sasa anataka sasa si tuende tukaishi wapi? Hii haiwezekani bana. Si tumesirika. Tumesirika. Si tumesirika kama mayouth.
So ombi lako ni gani?
Maoni yangu ni ati Kasongo ache kutupima. Na Kasongo sasa hii atajenga lini? Mamangu atalala njaa hizo siku zote kabla hii ghorofa iamke.
Kama zile zingine hata hajaamsha. Mamangu atakuwa analala njaa. Ai.
Sawa sawa.
Hiyo hatuwezi kubali. Sisi kama mayouth tumesirika. Tunadungwa na msumari, kazi yake ni kubomoa. Ni kubomoa. Kazi ya Kasongo ni kubomoa na kugrab land.
Kurudisha kila mtu nyumbani.
Anataka kurudisha kila mtu nyumbani. Nairobi atabaki peke yake na Wakale.
Sawa sasa mimi na
Atabaki, hatuwezi kubali.
Sawa sawa.
Naitwa Evans Deje na mimi ndio mwenyekiti wa hii soko yenye imebomolewa mwaka jana 2025 mwezi wa tatu. Tukuja Kanjo tukapata notice iko hapa, tumepewa siku 5 tuvacate, wanataka kujenga soko. Sasa wakati tulifika hapo tuka demand tunataka tuonane na wakubwa. Wenyewe tulifanya maandamano tukafunga Jogoo Road. Wakati tulifunga kumalizana nayo tukaambiwa tuende City Hall. City Hall tulikutana na MCA wetu wa hapa, sababu alipigiwa simu akasema hawezi kuja huku. Sasa tulienda City Hall tukakaa na wale wakubwa mpaka county secretary yule mwenye alikuwa ameandika hiyo notice. Sasa katika maongeo yetu tulijiomba tupewe muda na tuweze kupanga mambo yetu vile sisi wanaweza kuwa wanajenga na sisi bado tunaendelea na biashara zetu. Sasa tukaambiwa watatu engage. Yenyewe mkutano iliwekwa pale probation, ilikuwa siku ya Friday, na wakatuonyesha TV vile soko itakuwa, sisi tukakubaliana na wao, naye tukapangana vizuri, wakasema watakuja kufanya demarcation ndio waweze kuchukua ile space yenye watachukua na ile yenye itabaki tuendelee nayo kufanya biashara. Siku ya Tuesday wakati ilifika, ndio ilikuwa siku ya demarcation. Demarcation, deputy director anaitwa Joshua, yeye ndio alikuja na surveyor, wakapima wakafanya demarcation, waka demarcate part ya soko. Sasa wakati walimaliza, nikauliza kwamba mlisema wakati mtademarcate wale watakuwa katikati ya beacons, kutakuwa na mkutano alafu wapangwe mahali penye wataenda kufanyia biashara, sababu hao wengine hawatakuwa inclusive. Wakati niliuliza deputy director, aliniambia ya kwamba simu utapigiwa na director, na director anaitwa Bwana Muli, Director of Markets. Ilikuwa saa 9. Saa 11 nilipigiwa simu na Bwana Muli, nikamwambia watu wako wamekuja wamedemarcate, sasa nataka kujua ni lini na ni wapi hiyo mkutano itafanyikia, uengage wale watu wenye wamepatikana katikati ya beacons. Bwana director aliniambia, Bwana Evans, sisi tumemalizana na nyinyi, ile kitu utafanya ni wewe uchukue watu wako majina alafu mjipomolee mahali penye tumedemarcate. Nikamwambia kama ni hivyo ni sawa, nikakata simu. Sasa wakati niliita mkutano ya traders nikiwaelezea, wakasema hiyo haitawezekana. Sasa ndio waliamua tutafute lawyer, na tukatafuta lawyer anaitwa Ndegwa Njiru. Wakati Ndegwa Njiru nilimpigia simu hakuchukua, lakini nikamwandikia message nikamwambia tuko na shida huko Jogoo Road, watu wa soko wanataka kukuona. Akaniambia, akanielezea vile nitafika kwa ofisi yake kule Milimani. The following day nilienda kitu saa 5. Tukaweka kesi yetu na akatuitisha pesa yenye alituitisha. Kitu ya kwanza alikuwa anatuitisha kila mtu juu tulimpea hesabu ya watu 400. Alituuliza ni watu wangapi wenye mko hapa? Nikasema ni watu kama 400. Sasa akapiga 7,000 kwa kila kichwa. Ikatoka kitu kama 2.6. Nikamwambia hiyo pesa wanasoka hawezi wakapata, ni mzuri ungetupunguzia. Akatuambia sasa mtafanya hivi, kila mwana soko atakuwa anatoa shilingi 800. Kwanza 400 mnipee kitu kama 800,000. Alafu hizo zingine mtanipea baadaye kesi ikiendelea. Yenyewe tulikuja kwa soko tukachanga pesa zikafika 315,000 tukamtumia. Akaenda akaweka kesi, akatuambia kesi iko Milimani. Sasa fine, baadaye akakuja akanipigia akaniambia vile ameona hii kesi inataka kuwa ipigwe kisiasa licha tena iko kotini. Nikamwambia ni wewe ndio unajua ujanja wa hiyo, wacha sisi tutafanya nini, tutafuata vile umetuambia. Akatuarrangia ya kwamba tutaenda kukutana kwa Kalonzo kule Karen. Yenyewe tulipanga, nikapanga watu 11 wanasoko viongozi, tukaenda mpaka Karen kwa Bwana Kalonzo. Wakati tulifika huko, wao walikuwa kwanza bado wako nje.
Wakakuja wakatupata tumefika, tukakaa na Kalonzo na ule Ndegwa Njiru lawyer wetu. Tulikaa tukaongea, tukamwelezea shida yetu, wakatuambia ilikuwa siku ya Tuesday. Wakatuambia sababu shida kama hiyo iko Gikomba na bado iko Kangemi, sababu watu wanataka kusongeshwa 30 meters Kangemi, na hizo ni bado ni mashamba zao ziko na title deed. Kwa hivyo hiyo msururu itatoka Kangemi, itaanza Kangemi ikuja Gikomba, alafu ikuja hapa Uhuru Market. Tukaelewana hivyo. Sasa wakati ilifika hiyo Thursday kitu saa 11 wakubwa wetu walikuja wakatuambia, lawyer kwanza akasimama akasema, ile pesa yenye mlipeana ilifika, lakini ile yenye imebaki Bwana Kalonzo atafanya nini? Mheshimiwa Kalonzo atasimamia. Tukaona hata hivyo ni mzuri, ametujali. Na Bwana Kalonzo wakati alikuwa anaongea akatuambia ya kwamba hii soko wakati itabomolewa, tutabomolewa tukiwa na nyinyi. Hiyo ndio kitu alituashua. Sasa mimi kufika hapo naomba hivi, sababu jana nimeandika message kwa PA wa Honorable Kalonzo ya kwamba ile maneno yenye tuliambiwa na akanipea card, kama tuko na shida hata nisipige simu nimwandikie message, na message ilienda jana, hatujaona response yoyote. Haya, nikikuja kwa wale wakubwa wenye walichaguliwa area hii, sisi hizi biashara zetu ni biashara ndogo ndogo. Ukiona mtu akiwa tajiri hawezi akakaa kwa vibanda kama hizi. Na yenyewe wakati kesi ilikuwa inaendelea, ilifika Friday ndio bwana deputy director anaitwa Joshua alionekana kwa hii soko, juu tuliambiwa na maaskari wale wanangojanga hapa mawatchman ya kwamba kuna mtu amekuja amestiki nini, amestiki notice ya kwamba mmepewa 72 hours mtoke kwa soko. Yenyewe wakati tulikuja, nilitoka nikaenda mpaka polisi, sababu kama ni kitu ilikuwa kotini, juu walikuwa wamesema kesi tulishindwa. Nikaona kama kesi tulishindwa inamaanisha kuna order kwa polisi, juu hao ndio wanafaa wafanye nini, wafanye enforcement. Nikaenda Jogoo Police Station nikakutana na OCS. OCS akaniambia hiyo maneno tayari ameipata na wanangojea tu watu wa kaunti wakuja fanya nini, hiyo masaa ikiisha wakuja kupiga soko. Nikamuuliza barua imeandikwa tarehe 4 na leo ni tarehe 6, inamaanisha 72 hours ni siku 3 mfululizo. Kwa hivyo sijui kama wakati iliandikwa ndio wameanza kuhesabu. Sasa wasiwasi yangu ni hiyo, na mmetuambia inafaa tutoke. OCS aliniambia hiyo maneno ya ubomoaji demolition iko juu yangu, kwa hivyo muende Buruburu kwa OCPD. Nilifanya juu chini, nikaenda na wanakamati wengine, tulikuwa wanakamati 6, nikaenda mpaka Buruburu, nikaitisha kwa OB, nikaambiwa, nikaonyesha ofisi ya OCPD. Kwenda kwa ofisi ya OCPD sikumpata, nikaonyeshwa ya deputy. Hiyo deputy nilipata askari wawili, wakatuambia hata hii maneno tayari imefika kwa meza yetu, na hata mkifanya namna gani, hata tukiwatuma kwa wakubwa wetu bado mtachapwa tu, sababu hii ni kitu imefanya nini, imepitishwa. Asi wakatuambia vile mnaweza fanya ile kitu inaweza waokoa, mnaweza rudi mahali hii barua penye ilitoka, hapo ndio mnaweza pata usaidizi.
Okay, in short, sio mrefu sana. Okay, mnaambiwa kwa nini mnaondolewa hapa?
Sasa katika hiyo hali ya kuondolewa, tunaambiwa soko inajengwa modern market, na ukiangalia nyuma yangu kuna tayari mjengo ilianza, wanatuambia ni soko. Sasa walikuwa wanataka wa extend mpaka huko. Hapa mahali penye nimesimama nyuma yangu, hapo ndio kuna demarcation, na haijachukua soko mzima, imechukua part. Kuenda kama pande hii ya mkono wa kulia unaweza enda kama meters kama 20, hapo ndio kuna demarcation, na hapa ni hii mwisho, lakini ni nyuma yangu kwenda mpaka ile jengo yenye mnaona. Sasa ikawa tukasema ni kwamba hata kama wanataka kuchukua hiyo demarcated area, sababu najua watu mkiwa mahali sio rahisi kuelewana. Ilikuwa mzuri wakuja watu engage, watuonyeshe ni hapa, alafu sisi tuwaondokee. Hawakukuja kutu engage, walituacha kama yatima. Sasa hiyo notice wakati ilifika jana, jana ni Sunday, nilipigiwa simu na deputy director yule anaitwa Joshua, Akaniambia, Evans, kama uko na mtu yako mwenye unajua sitaki vitu ziumie, ambia watu wafanye nini, watoe mali. Yenyewe nilikuja nikaambia watu wakatoa mali. Nikaassume ni kwamba pale penye wamefanya demarcation hapo ndio watabomoa. Lakini kusema ukweli, nimeona soko mzima kama eka 2 na kitu imewekwa chini. Na ile area yenye ilikuwa inafaa itumike, ile yenye ilifanya demarcation ni kama quarter ama nusu quarter ya hii kiwanja. Sasa sijui kwa saa hii hii nafasi yenye tabaki wakati watafanya kulingana na zile beacons zenye waliweka. Sasa sijui kutaenda namna gani, nafasi nyingine itafanya nini ama tutarudishwa, sijajua kufikia saa hii.
Ujenzi wa soko unaanza lini na ni watu wangapi ambao wameweza kuathirika?
Kama hapa kuna watu zaidi ya 2,000 wale traders wenye wako hapa, sababu ukiangalia unaweza ona ya kwamba kiwanja ni ndogo, lakini unapata kuna kiwanja ilikuwa 7 feet by 8 inabeba mashini kama tano na kila mtu anashona na kuna tajiri hapa. Sasa unapata imebeba zaidi ya watu 2,000. Hii soko vile unaiona hivi.
Ujumbe wako ni upi kwa serikali?
Sorry.
Ujumbe wako ni upi kwa serikali?
Ujumbe wangu kwa serikali, mimi kama chairman, mimi sikatai maendeleo. Maendeleo ni mzuri sana na nimekubali ya kwamba imefanyika. Ningependa wachukue pale mahali penye walifanya demarcation, alafu hii space ingine watuelezee tuweze kupangana hapo, ndio tupate riziki yetu ya kila siku.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa mtu mwingine
Asante.
Asante, acha tusalimie na mwingine.
na hata huyu mama tu.
Sasa lady anaweza tusalimia.
Eh. Sasa tu basi.
Ah.
Okay.
Mwingine atasema kitu.
Hakuna mtu anataka kuongea.
Mwingine akuje.
Uko flat, uko flat.
Wewe Njiru ongea.
Hebu niongee na hao watu kidogo, nitakurudia.
Unaweza.
Njĩtagwo Lea Mathu na ndĩ ũmwe wa arĩa marutaga wĩra gũkũ na nĩ kũruga ndugaga. Ukiangalia hawa watu, they look very healthy. Sasa nataka kuuliza, hata mimi wanataka niende wapi? Niko hapa 48 good years. Sina shamba, sina anywhere to go. Sasa nataka kuuliza Ruto, juu najua Ruto anajua hii maneno. Kila pahali hawkers wako anamomoa. Anamomoa kwa nini? Anataka twende wapi? Si aliambia atatulinda? Kwani hii ndio kutulinda anatulinda? Atuambie atatupeleka wapi? Juu yeye ndio mkubwa na tulimchagua. Hatukumchagua atuhangaishe, tulimchagua afanye nini? Atulinde. Kwa hivyo Ruto atuambie tunaenda wapi? Juu ukiangalia each and every place, pahali hawkers wako mpaka amomoe. Na sisi ndio tuko na shida juu, tuko na wajukuu, tuko na nini na watu wengine wako university na nini, tutawasomesha na nini? Niambie. So this is the second term for the first year. Wanataka pesa. Sasa kama wanataka pesa na wamemomoa, ile pesa tuko nayo ni ya kusafirisha kile tuliokoa. Tutatoa wapi? Na hawa watoto hawalipii shule. Tutalipiwa ni nani? Eh? Chakula inakosa hata kwa manyumba, na ndio anatuhangaisha. Kwani angalie wakati wa ukame awachane na watu. Atuambie, tunauliza swali Mr. President. Juu sisi tuko na huzuni sana. Amekataa kutulinda vizuri, alitudanganya na anazidi na kufanya mabaya. Atuambie kama atatulinda au atatupeleka wapi. Saa hii hatuna makao, hatuna na kuenda. Juu manyumba tutafukuzwa, hatujalipa. Si nikienda landlord ataniambia toka. Na pahali nilikuwa na save nini, nilikuwa nimeingia chama hata sijapata. Nitatoa pesa wapi?
Pole sana. Sawa.
Na hiyo miaka niko nayo.
So ombi lako ni gani?
Sasa nini ombi langu ni kuuliza Mr. Ruto atupatie nini pahali wa kufanyia kazi. Hivyo tu.
Sawa.
Juu siwezi ambia Radwa, siwezi ambia nani daktari, juu hata wakati tulichoma nini barabara hapa hawakukuja, walikuwa wapi? Au tupatie opposition watutetee.
Sawa sawa.
Na ni one term.
Sawa. Tutasalimia. Sawa. Tusalimia pale. Niambie unaitwa nani?
Mimi wananiita Njiru, ni mmoja wa wanakamati.
Njiro ni jina nani?
Njiru Vincent.
Ile maneno imefanyika hapa si maneno mzuri, sababu kitu kama hii inavaa watu wanakuja wanaelewana, mnapangana, mnajengewa kitu, jengo inakaa hivi, lakini hatukuona kitu kama hiyo. Maneno ilikuja hapa ni kuambiwa mtoke, serikali ifanye kazi yake, na tukiangalia tuko na doubt kama ni serikali, sababu sisi kama ni wananchi tunavaa kupelekwa vizuri. Kama ni pande hii walikuwa nataka vile chairman amesema, walikuwa wameweka beacons, tulikuwa tunafaa tuwapee pande hii, tu squeeze pande moja, at least wakijenga hivi, wakimaliza tunaingia hivi, lakini vile tulielewana sio hivyo. Wamekuja wakachukua, hakuna pahali tumeonyeshwa pahali tunaenda, na unasikia watu ni wengi sana, watu 2000 na kitu ni watu wengi, na kila mtu ako na familia, analipia mtoto school fees, analipa nyumba. Saa hii kutoka Friday hakuna mtu ameingiza hata shilingi kwa mfuko yake.
Ombi lako ni gani sasa?
Ombi langu kwa serikali ni waangalie mwananchi vizuri. Kama kiwanja hiki ni kubwa, afadhali wachukue kidogo wajenge, alafu wakimaliza hiyo jengo kama ni genuine, wachukue wale wana traders wakuje waingie kwa hiyo stores wamemaliza, kisha waendelee na hiyo ingine. Lakini siende hivyo yote umetupanisha watu nje na wana pahali ya kwenda.
Tuambie ulikuwa unauza nini na kutoka hapa utaenda wapi?
Mimi nilikuwa nauza nguo na shona uniform, na saa hii mimi siwezi kukwambia naenda wapi juu sina pahali ya kwenda. Sina store ingine. Store yangu ilikuwa hapa na nilikuwa na wafanyikazi. Pia wafanyikazi wananililia. Juu kama mimi nilikuwa na wafanyikazi wanne, wote wananililia. Juu sasa kama nimepomolewa sina shilingi, nitawalipa na nini? Saa yote iko shida tu hivyo.
Kuna vitu naona zimetapakaa huku, maybe wewe ulikuwa umetoa vitu na pia kuna watu pia vitu zao zimebondewa huku.
Yatoa vitu nakumbuka kulinyesha, hatukumalizia kunini kutoa. So kuna vitu mingi sana zimeharibiwa. Yeah.
So sasa hivi nini inaendelea kwa sababu naona watu wamejaa huku?
Saa hizi ni wale sasa vijana wa mtaa wanakuja kuchukua kuni, sasa ni kuni na masclap na mapati. Na zile nguo zimekanyangwa kanyangwa huku wanachukua waenda kama wanaweza jisaidia nayo. Sababu mimi nguo imekanyangwa, sasa nitapeleka wapi? Wao pengine wataona njia ya kuitengeneza waende waiwasaidie. Ndio naona wanachokora chokora kidogo.
Sawa, thank you.
Na kuna kiongozi yote ambaye amechaguliwa amefika hapa?
Asante. Hakuna kiongozi amechaguliwa amefika. Kwanza huyu wetu MCA ndio mbaya zaidi juu pahali tulikuwa tumeweka beacons. Hata wale walikuja kupomoa waliweka kamba, but ilifika masaa wakasema, nisikia alipiga simu akasema soko inapigwa yote, sababu ingepigwa pahali ilikuwa imewekwa beacons hivyo, walikuwa wamekuja kaeka kamba, at least tungesongea wengine, tungesongeana, tungeendelea na kazi. So kama kiongozi wetu MCA hata hatumtaki, maneno yake yote si tumemaliza.
Mimi nakuongea kama youth, mamangu amekuwa akifanya kazi hapa. Mimi naongea kama youth man.
Ngoja ngoja kidogo, mtu mwingine, ngoja kiasi utaongea.
Kidogo tu tuongea.
Kiasi tu.
Tuongea tu hata umemaliza alafu
Ngoja
Wacha huyu aongee.
tena ni uongee.
kiasi.
Kwa majina naitwa Peter Ngale.
Rudia tena.
Kwa majina naitwa Peter Ngale. Mimi ni mfanyabiashara hapa, na ile mambo inaendelea hapa haieleweki, sababu kama ningekuwa ni mambo ya kueleweka, nadhani unaona ile mjengo, unaona huo, tuliambiwa ni soko.
Mamangu ambomolewa. Yeye ndo breadwinner. Kama nikuwe mwizi ama.
Ukienda hapo huwezi jua ni soko ama si soko ama ni nini, sababu ukienda nyumba ikijengwa, for example nyumba kama ile unaona iko na mbao imewekwa pale ya kuonyesha contractor ni nani na nini kinaendelea. Ukienda kule kuna jengo ma affordable housing, unaenda unapata kuna mbao imewekwa pale inasema hapa ni affordable, ni boma yangu, ni kitu inaendelea. Lakini ile mambo inafanyika hapa inaonekana iko chini ya maji sana. So mi naomba ile ninaweza omba, sababu naona imefanyika na vile walikuwa nataka imefika. Ni ile kitu nilikuwa naomba. Naomba tu hivi, serikali kama inaweza fuatilia kama ni ile mambo inafanyika hapa, kama kuna watu wanaweza fuatilia, wafuatilie wajue nini kinafanyika, sababu ukiangalia ni mambo ina ukora mingi sana. So far hata wewe ukienda pale unafaa utuambie nyumba inajenga kwa hiyo design. Nyumba ya kuku ndio inajenga kwa hii design, lakini vile inajengwa na nyumba inaonekana ni mjengo kubwa, hatujui contractor ni nani na wale ambao wanajenga ni akina nani. Hiyo kitu inaumanga sana. Na ndio maana unaona hata hapa imegongwa kisirisiri hivyo. Mimi yangu ni hiyo.